Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena kwenye GG Podcast hapa kwenye Gumzo la Ghassani, maisha ni hadithi. Mtazamaji wangu, hakika mimi na wewe ambao tunaangalia au tunazungumza hapa, tunatoleana hadithi za maisha, kuna jambo ambalo naamini kwamba linatuuma sote hivi sasa, linaendelea katika bara letu la Afrika, katika taifa la Sudan, moja miongoni mwa mataifa ya Kiafrika ambayo yaliendelea sana kabisa kielimu na maarifa na ujabari wa watu wake, uhodari na kusudia wa watu wake, na ambao wana tarehe kubwa sana katika eneo la mashariki, kuseme mashariki na kati ya Afrika. Kwa hakika, manake tunapochukulia eneo Sudan ilipo, tunaweza kusema kwamba ni nchi ya mashariki mwa Afrika, lakini pia ni nchi ya kati mwa Afrika, inaungana pia na kaskazini mwa Afrika, kaskazini mashariki mwa Afrika bila shaka. Kwa hakika kinachotokea saa hizi, watu kuuana, kuuliwa, kilichoanza nyuma kabisa bila shaka tangu mapinduzi ya umma yalipoanza na jeshi likaingilia kati, likayaharibu mapinduzi yenyewe, likayateka mapinduzi yenyewe au likayapindua mapinduzi yenyewe, na sasa wao wenyewe kwa wenyewe wanapinduana, wanauana au wanasababisha vifo kwa mamia ya raia ambao hawana hatia, maelfu kwa maelfu washajeruhiwa, maelfu malaki zaidi ni wakimbizi saa hizi wanakimbilia katika nchi za jirani, na raia wa kigeni waliokuwa katika nchi na inabidi wahamishwe na kadha wa kadha. Hii ndio Afrika yetu. Katika kitabu hiki cha Kalamu ya Mapinduzi, Diwani ya Kalamu ya Mapinduzi hii ambayo mashairi yake mengi sana, tungo zake nyingi sana kwa hakika niliziandika miaka mingi kabla hata sijahamia hapo Ujerumani kwa hakika, na nyingine chache tuliziandika baadaye. Kwa hivyo tuseme kwamba tungo nyingi za humu zina umri wa zaidi ya miaka 20. Miongoni mwao ni utungo ambao niliuita O Africa. Naomba kuchangiana na nyinyi huu utungo, iwe ndio hadithi yetu ya maisha kwa hivi leo, ndio tunapoiangalia bara la Afrika. Wakati huo nikiwa kijana ndani ya miaka 19, nikiwa katika ndio kwanza naingia taasisi ya Kiswahili kwa kigeni Zanzibar, Takiluki tukiita wakati huo, kulikuwa kuna vita vinaendelea. Kuna vita vinaendelea vikiitwa vita vikuu vya Afrika, vikipigana katika ardhi ya Kongo, Kongo hii, Kongo Kinshasa, mataifa ya Zimbabwe, Angola, Eritrea, nani sijui, kila mmoja akatuma Uganda, Rwanda, kila mmoja akatuma wanajeshi pale kupigana aidha upande huu au upande ule. Lakini wakati huo pia ilikuwa tayari vita vimeshaanza Somalia, wakati huo Sierra Leone pia kuna fuka moto, almradi balaa kubwa sana. Nikaandika utunzi au utungo O Africa. Leo zaidi ya miaka 20 baadaye, ni kama vile kwamba hakuna kikubwa sana kilichobadilika. Tunazungumzia haya yanayotokea Sudan, lakini tunakuta hadithi ya Afrika pia inaelekea inatokea Burkina Faso na Mali, makundi yanayoitwa ya watu wa siasa kali. Tunakuta pia hadithi ya matukio ya mara kwa mara ya mauaji katika nchi zetu hata hizi za Afrika Mashariki yanayojiri kwa hakika yanatokezea Kongo kwenyewe mpaka sasa bado upande wa mashariki mwa Kongo na maeneo mengine ya bara letu la Afrika. Kwa hakika Afrika bara letu linahuzunisha, na huu utungo nautoa kama ni tafakuri kwetu mimi na wewe. O Afrika, nimekwea kileleni cha huu Kilimanjaro niione Afrika, niiangaze kulikoni hata tutiwe kasoro Ulaya na Amerika. Natupa jicho kusini naiona mishororo inalia sikucheka, na kule kaskazini machache yalomororo mengi yameshachafuka, nyekundu imegeuka. Katikati kitovuni Burundi nchi ikavu, Kongo kunapukutika. Weusi hawapatani washindana kwa mabavu, wanawana kama paka. Wanani ndugu wanani, uwapi wao werevu, pole ewe Afrika. Nani aamue nini, kila mtu yundovu, meno nje ametoka. Hii ndiyo Afrika. Angalia na pembeni ardhi ya Wasomali, damu inamiminika. Utawala siuoni madhubuti serikali, Dola imeshasambaratika, asubuhi na jioni wanahesabu miili, maalfu washaondoka. Ndugu anawaniani, mamlaka kuyamili, roho nyingi zishatoka. Wenda wapi Afrika? Jua lenda macheoni, ni kuone magharibi mambo yanayotendeka. Mali nzima vitani, Nigeria gubigubi, giza limewagubika. Niger ikivumbini, cha bunduki si cha gubi, ngumi sitaki nataka. Chadi nayo Kameruni zimehama kwenye kambi, uwanjani zimejiweka. Tafrani Afrika. Mashariki kuoneni, kuchwa kwenenda kusiko kwa tawala za mashaka, ni njaa na tafrani, ajira zisizo mapato, hakuishi heka heka. Waandamwa wapinzani, lazimwa lao fukuto, ati wasijeinuka. Ndio sasa naamini kisa cha chao kicheko, kwa wale wanaotucheka, tumeshindwa Afrika. Asante.